Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
Ladies and gentlemen, October being the month of Dwarfism Awareness Month. So today it is 31st of October. This is the last day of creating awareness to the people about dwarfism. Today we are going to be joined by two amazing guests who are going to create a little bit and educate us more about dwarfism. From Mideyah Digital Media, I'm your host, Vero Gitiha.
This is the story of a woman whose academic journey began at St. Michael's Eastlands before venturing into the world of business and marketing at university. Today, she has found her stride in the world of marketing, leveraging the power of TikTok to showcase and sell her unique line of handcrafted bags.
Hivyo ndo inakaa ukifunguanisha. Iko na partition mbili, iko na hii partition ya mbele, alafu kuna hii partition kubwa yenye inaekangwa shopping yenyewe. Material yake ni ya kitenge, imeshonwa na kitenge ya wax na inaweza beba vitu mzito kama biashara kutoka kitambo. But then I didn't want to specialize in business administration because mi si msee wa ofisi sana. I wanted marketing juu number one, I'm very talkative, and number two, I wanted to understand the customers before nijue the product I'll be able to sell. And number three, I really wanted to employ myself. Na nilijua if I specialize with other departments, nitaanzia kwa kuajiriwa. I wanted where I can start by employing myself.
This desire for self-employment led her down a path that would test her resilience in the face of numerous challenges.
Option B ilikuwa nikiwa high school. Nikiwa high school I wanted to be a lawyer until reality ilinigonga, nikaona masomo imekataa hiyo side. Masomo na lawyering haziambatani. Venye reality ilinigonga nikajua kukuwa lawyer haiwezi. Hapo ndo nikajua sasa biashara itabidi iweze. Iwork.
Her inspiration to start her own business emerged from a frustrating experience when she attempted to purchase a bag only to find that it was beyond her budget.
Sa imagine umeamka, umejitayarisha, umevaa nguo, umepanda gari mbili, uende interview. And then the first question anakuuliza hata kabla akuulize jina yako ni utaweza hii kazi. Nilikuwa naamka asubuhi, navaa nguo, najitayarisha, panda gari mbili kama siko sure naweza hiyo job. Sa maswali ka hizo ndo bomu. Hizo ndo maswali zinafanyanga uone already ushafail hiyo interview. So vitu ka hizo ndo watu short stature hupitia wakienda interview za job, and they're very frustrated.
Despite these obstacles, she remained steadfast in her pursuit, determined to prove that her height did not define her capabilities or ambition. She has found a different kind of mentorship in learning about parenting from other individuals who, like her, are of short stature.
Do ask her a lot of questions when it comes to relationships and family. Yeah, anani guide. So hawa ndio wanatu guide how to go about it, because pia kuna wasee wengi sana because of curiosity wanakukatia. Nikiexplain na physical appearance bila kutaja the names, because I don't know to pronounce the names very well. Nikiexplain ni kuna wenye ni wa short alafu wako na miguu ni kama imeangaliana. So hiyo ni type moja. Kuna mwenye ni kama mimi, everything else is normal, it's just the height. Alafu na pia the fingers. Kuna wenye everything is normal, fingers ziko sawa, ni height tu. So na kuna wenye ni wafupi zaidi kutuliko.
Kuna wafupi zaidi?
Zaidi hata sana. Zaidi hata sana kutuliko. But zinaendanga hivyo, na kuna mwenye kichwa yake ni kubwa sana kuliko mwili. So zinaendanga na physical appearance. Bora uko 4 feet and below, uko categorized under dwarfism.
Her narrative reminds us that true strength comes from within, transcending the boundaries of height or any other physical attribute.
Niligongwa tao, nilibuy tao bag ya 400, then nakuja Uhuru Market napata ni so. Hiyo kitu iliniuma. Alafu nikarealize ati hata ni so kwa mwenye anauza. Mi nikijishonea itakuwa cheaper. Hiyo siku nililala nimejua kushona. Hiyo wiki nikahakikisha nimeshona 50 pieces za hiyo bag. Nilizivaa daily nikibadilisha. Hiyo mchezo sikutaka tena.
Toka hapo nikajua biashara ya bags.
Na ndo sasa ukakuja ukaanza your own business.
Sasa nikaanza my own business na nikaanza pia some of them are my own brands.
Okay, like which one?
Kama sasa hii ya dot.
This one is ziko huku Okay.
Hii ya dot. Hiyo ya dot Uhuru Market ikizunguka sasa huwezi pata mtu mwingine nayo. Ni mimi niko nayo.
And what about this cute, cute, cute? Hizi ni handbag.
Hizi ziko na watu wengi sana Uhuru Market. Hizi tunaziuza na foso. It's a sling bag.
One. Yeah.
Ni sling bag na bado unaweza shika na mkono.
Yeah.
Na iko na hiyo part ya beads.
Na ni spacious.
Iko na space kubwa sana.
Wow. So guys, that was Wanja and Teresia. This being the last day, this is October 31st, the last day of the short-statured people awareness. Wamesema waitwe short-statured people, not dwarfism. From Mideyah Digital Media, I've been your host, Vero Gitiha. Have a lovely day, my people. Bye-bye.